Ya kuambia mashabiki wa Yanga kwamba wasiboteke na matumaini wanaopewa kwenye social media.
Yes, ni fact. Bado mechi 12 kutokea sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye hujui mpira ukaanza kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Tofauti yetu ya point na mtu anayekamata nafasi ya pili ni pointi 7 kama sikosei. Pointi 7 ni michezo miwili na sare moja. Hii kwenye football inawezekana. Kwa hiyo sitaki na siamini kama wanayanga wameingia kwenye upepo. Nimezungumza nao na wakaniambia, mwenyekiti, sisi tunaendelea kukazia pale pale mpaka mwisho wa msimu. Tumepiga mahesabu yetu, tunatakiwa tushinde mechi 10. Leo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kimahesabu bado mechi nyingine 9. Tukishinda hivi sasa tunaweza kuanza kutafuta oda, kuwasiliana na wale wenye gari ya parade, kujua linakuja lini, itaanzia ruti gani na nini. Lakini kwa sasa hivi focus yetu ni kuhakikisha tunashinda michezo 9 inayokuja mbele inshallah.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani na Ihefu ambao kama vile mlikuwa mna possession kubwa kabla ya kuingia kwenye mchezo huu? Mmepata mabao matano.
Unajua Ihefu sasa hivi tumesikia wanamiliki mpya. Kuna mtu amechukua hii timu. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake, hajaachia mtu nani alipo. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta Ihefu kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele. Tulichompatia leo Ihefu ni salamu za kuheshimiana. Na nilikuwa naongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, nilikuwa naongea na kocha Meki, ni kocha mzuri. Na nikawa namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya, kwa sababu hizi 5 wewe ni mtu wa 8 msimu huu umechukua. Kwa hiyo hata unapopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo, kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya, ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha urithi na hamkufuatilia vizuri, ni hili balaa limewakumba. Lakini hizi tano tano hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi tano tano. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wao wamecreate nafasi, tulikuwa tu tulivu wa kufunga.
Watu wanasema huu uwanja wenu, lakini mtani naye amerudi hapa baada ya kutoka Moro.
Tena amerudi. Karudi ajifanya akasoma Cuba.
Eh.
Eti wamemwambia bodi ya ligi tangaza wewe kwamba sisi wanaturudisha pale.
Mm.
Sisi tunajua ametangatanga wewe. Katangatanga. Uje ndio timu pekee msimu huu imetumia viwanja 4 na vyote dhaifu hali.
Yamemshinda. Mm.
Wametangatanga, wamezunguka, oh sijui Azam Complex pale, sijui kuna nini, sijui wamerudi hapa. Sasa tunawaambia kesho tupo hapa wananchi pia kutazama mechi tena hapa.
Eh?
Watakimbia tena hapa. Si wamesema hapa hawezi hapa.
Mm.
Sisi tunakuja kukaa kesho majukwani wananchi. Kuja kuangalia uwanja wetu hapa.
Wenye uwanja wenu.
Uwanja wetu kuangalia hapa uwanja wetu, watu wadangada wao wamekuja tena hapa. Tunawasubiri kesho hapa.
Hivi
Wapeni salamu, mwambie tunawasubiri kesho Azam Complex waje tena hapa.
hapa huwa wana uogopa uwanja ama wanaogopa nyinyi?
Timu hawana bwana wewe. Hawana cha kuogopa. Wale timu wale sasa hizi hata ukawapeleka Old Trafford hawana timu babu.
Mm.
Wewe huwezi kuwa unacheza mechi vizuri kabisa, unacheza mechi. Sisi tunazungumza kuhusu Pacome, tunazungumza kuhusu Azizi, tunazungumza si kuhusu yao, wao wanazungumza kuhusu Jobless. Hao unashinda mechi.
Jobless ni nani Ali?
Striker anakimbia hivi. Wewe kweli unashinda mechi? Kweli jamani. Nyinyi waandishi wasaidieni. Kweli kabisa. Wale hata wapelekwe sijui wapi huko hawawezi kushinda mechi kaka. Timu mbovu, ndio ukweli huo. Na nimetoka kuambia wenzenu hapa. Hii gharama walioingia kumsafirisha mtu mpaka ndege tatu sijui kwenda wapi kusoma huko, wangetumia shilingi 600 tu kuja Avic Town pale kupata session. Pale 600 tu angepanda basi kuja Avic Town angepata session yake vizuri kabisa. Master Gamondi angetoa elimu.
Kwamba angekuja kujifunzia pale.
Angeenda Avic. Somo okay. Maana buka kaenda kusoma matatu tu kule. Unamzuiaje Mbangula?
Mm?
Ameenda kufundishwa huko. How unamzuia Mbangula? Moja, mbili. Unawafungaje Prison
Mm.
kwenye uwanja ambao sio kama huu wa Azam? Yote hayo Gamondi na majibu yake.
Mm.
Zuia Mbangula kamfunga Prison kwenye pitch kama ile Jamhuri.
Mm.
Hana kutumia gharama ndege tatu unapanda huku na watu pressure ujulikane umeenda wapi na nini. Si ungekuja tu Avic pale nauli 600 shaka. Sisi tungekusaidia chakula cha asubuhi, mchana na jioni.
Mngemkarimu.
Ukitaka asubuhi tunakupaka pale mkate na sausage unapewa, twende. Wewe nani sio na nini na nini mchana.
Ingia darasani.
Asome kwa Master Gamondi. Hana haja kupoteza magharama yote hayo. Sasa kesho wanakuja hapa Azam Complex, tunawakaribisha.
Na walisema hawana cha kujifunza kwenu.
Hiyo mada si unajua wao wanarukaruka tu kaka. Tuzungumze kwanza jambo la leo. Tunawakaribisha kesho. Leo mtu kala tano hapa. Si ndio bwana? Kesho tunawakaribisha mje hapa. Na mechi ya mwisho hapa walikuwa wanasumbua sumbua hapa. Toka wewe. Toka mbona leo hapo hapa? Unajua wewe mchanganyikiwa wewe.
Sasa kwa nataka utoke ili weje?
Si mechi ya mwisho mechi gani ilikuwa ile? Mkumbuka mechi gani ile? Hapa nikataka kuongea, mtoe wewe, qualify ile.
Ilikuwa kuqualify.
Mtoe. Bwana sioni hapa, mtoe. Oh, bwana shapotea ndugu yangu.
Ali hizi tano zitaendelea au tunapumzika kwanza?
Ajista. Huyu ni mtu wa nane kachukua tano. Huyu ulimuona ni mtu wa nane kachukua tano. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu wengine wawili watachukua tano tano, jumla itakuwa watu 10, alafu kuna mtu mmoja anaandaliwa 10 peke yake.
Huyu ni nani?
Nani anaandaliwa kwa?
Anajijua huyo kaka. Mtu ambaye alishauzwa miaka 5 iliyopita na hajui kama ameuzwa. Yaani unauzwa na bei yako hujui shaka. Yaani sawa sawa umeenda sokoni umekuta fungu nyanya kwenye tenga lile, afu mtu kabeba zote. Kwa hiyo anapofika huko unajiuliza, bwana hizi nyanya ni nyanya mbovu vipi?
Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 4 mnaandaa package ya goli 10.
Mimi sijasema tarehe ngapi, nimekwambia aliyeuzwa bila kujijua tuna kazi naye kaka.
Ndiye aliyesajili.
Ali Kamwe, umewaambia mashabiki kwamba wasijiandae kwa wakati huu, wasizungumzie kuhusiana na ubingwa.
Yes.
Ni kama unataka kuwatoa kisaikolojia ili waje kufurahia zaidi baadaye.
Wana Yanga wanajua football. Huwezi saizi mechi 12 tofauti ni pointi 7 ukaanza kushangilia ubingwa. Tusubiri kwanza. Tuna mechi 9 mfululizo. Tukishinda hizi 9 mfululizo, automatic tunaweza kuanza kupiga simu sasa gari letu la paredi lije tutengeneze ruti, tuangalie tunapita wapi. Maana msimu huu tutakuwa na ruti mpya kidogo. Kama angalia ratiba ya ligi ilivyo, tutakuwa na ruti fulani tutengeneza mpya hivi ya kupita. Kwa hiyo hayo tutayafanya baada ya kushinda mechi 9 zinazokuja mfululizo.
Hofu ni nini? Hofu ni nini haswa hapo katikati, wakati kwamba kuna uwezekano ukapoteza?
Sisi ni watu wa mpira kaka, watu wa mpira. Yes, football inaweza kutokea lolote. Wewe tofauti pointi 7 maana yake ni mechi 2 tu hapo na sare moja, jambo linakuwa gumu. Kwa hiyo mcheza kibingwa na umeona eh?
Lakini mnacheza kibingwa.
Sababu bwana Wasafi amekiri Yanga anacheza kibingwa. Hiyo nikatie unipe.